Kama ni mara yako ya kwanza kuchuna na kufungua channel yetu Truth Online TV, bana, unaweza kusubscribe kisha unabonyeza alama ya kikengele hapo pembeni na mambo yatakuwa murwa kabisa na utapata taarifa zetu pindi pale tu tunapoziposti na zinapokuja katika channel yetu. Bana, katika mbilinge mbilinge za michezo leo tunakuletea mtanange kati ya Namibia pamoja na Taifa Stars, timu ya Tanzania. Tutaiangazia zaidi Taifa Stars kutokana na kwamba Taifa Stars ni moja kati ya timu ambazo zinatoka Tanzania na ni timu ya Watanzania, timu ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tutaiangazia zaidi. Ukiangalia Namibia na Taifa Stars zimekuwa ni timu ambazo hazina rekodi nzuri katika michuano ya CHAN, na pia ukiangalia Taifa Stars ilipoteza mbele ya Zambia ambayo mpaka saa hizi haina pointi yoyote na imeruhusu magoli ya kufungwa mawili, haijafunga goli hata moja.
Oh yeah. Oh yeah.
Ukiangalia leo kikosi ambacho mwalimu amekipanga kwa ajili ya kuanza na Namibia kimekuwa tofauti kabisa na kile kilichoanza na Zambia.
Oh yeah.
Na ukiangalia kikosi kilichoanza na Zambia na hichi kitakachocheza na Namibia kitakuwa tofauti sana.
Oh yeah.
Na ukiangalia kwa haraka haraka, kipa amemweka Aishi Manula. Manula ataendelea kuwa kipa ambaye bado anaaminiwa na mwalimu. Mabeki wa kati ni Protas pamoja na Mwamnyeto. Mabeki wa pembeni kuna Shomari Kapombe pamoja na Yasini Mustafa, ambaye Yasini Mustafa hakuanza katika kikosi cha kwanza walichocheza na Namibia. Majogoro na Faisal watacheza katikati. Ndemla atakuwepo ndani ya kikosi, Faridi Musa pamoja na Lianga, na pale nafasi ya juu kabisa atakuwepo John Bocco ambaye atasaidiwa pamoja na Nchimbi. Ukiangalia kwa haraka haraka hichi kikosi ni moja ya kikosi ambacho kitaanza kwa timu ya Namibia.
Oh yeah.
Bwana, kwa wewe unavyokiona hichi kikosi kitakachoanza na timu ya Namibia na kina mabadiliko kutoka kwenye kile kikosi kilichoanza na Zambia, jaribu kucomment na kuonesha taswira yako ni jinsi gani hichi kikosi kitakavyofanya na kitakavyojaribu kuleta heshima Tanzania. Kama huja subscribe pia na kukumbusha, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
He took us to a place.